Ndugu mpendwa, tena tumerejea katika sehemu ya pili ya fundisho hili ambalo tunajiuliza, Mungu anaidhinisha ama anakubalia ndoa ya jinsia moja? Hilo ndilo swali tulikuwa tunajifunza katika sehemu ile ya kwanza. Sasa tumeingia katika sehemu ya pili. Kama vile ulimakinika katika sehemu ya kwanza, tena ningekuomba umakinike katika sehemu hii ya pili tukiendelea katika fundisho hili. Mbona haya mambo yametendeka katika kizazi chetu? Ndugu mpendwa, kuna kitu kimoja ningetaka ufahamu. Mambo haya yanapotendeka sio kwamba Mungu hajui kama yanatendeka, lakini ningetaka ufahamu neno hili. Nataka uandamane pamoja nami, mbona mambo haya yametendeka ama yanatendeka katika wakati wetu ambapo mimi na wewe tunaishi. Nataka uandamane pamoja nami mpaka kitabu cha Mathayo 24 na lile fungu lake la 3, ili kwamba tusikie ya kwamba Yesu akiwa katika dunia hii alikuwa akifanya nini na aliulizwa nini. Mathayo 24 fungu lake lile la 3, maandiko inasema, as Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. Yesu alipokuwa akikaa katika mlima wa Mzeituni, mitume wake walimkujia yeye faragani wakiuliza, tell us, they said, when will this happen and what will be the signs of your coming and of the end of the age? Kwa hivyo mpenzi mpendwa, hili swali alijakusumbua wewe peke yako. Mitume walikuwa wakitembea na Yesu, walimwendea wakamuuliza, je, Yesu, mwalimu, rabii, nabii, haya mambo yatatendeka? Ni kitu gani kitatendeka kudhihirisha marejeo yako? Ama marejeo yako yatakuwa ni siku gani? Kwa hivyo walikuwa wanamaanisha ya kwamba ikiwa atawaambia siku atakaporejea kutupeleka nyumbani, angewaambia vile ambavyo vingetendeka kudhihirisha ya kwamba marejeo yake i karibu. Kwa hivyo katika fundisho hili siendi kukuambia kwamba ni tarehe gani Yesu atarudi, lakini nataka nikuambie vipengele vitakavyotendeka vikiashiria marejeo ya Yesu mara ya pili. Moja yao ni ndoa ya jinsia moja. Sababu kile shetani ako na upisi nacho, kile shetani anapinga sana ni ndoa, sababu hiyo ndoa ndiyo Mungu alitakaza tangu uumbaji. Kitu kingine cha pili shetani ako na upisi nacho ni pumziko la Sabato. Sababu kupitia kwa Sabato inadhihirisha ya kwamba wewe unamfuata Mungu wa kweli na unamtii Mungu wa kweli. Kwa hivyo ukitazama katika dunia ya sasa, mambo ya ndoa shetani anapingana nayo sana na ako karibu kuiangusha. Katika dunia ya sasa, mambo ya Sabato watu wanapingana nayo sana na iko karibu kuangushwa. Kwa hivyo nataka umakinike ndugu mpendwa, ukitazama ni jinsi gani haya mambo yatakapotokea. Yesu alisema nini kuhusu maneno haya na alitangaza nini? Ningetaka uandamane pamoja nami katika kitabu hicho cha Mathayo hiyo 24 fungu lake la 35. Kuna jambo nataka kunukuu kutoka pale kabla tuendelee. Maandiko inasema, heaven and earth will pass away but my words will never pass away. Kwa hivyo anasema kwamba mbingu na dunia sitapita, lakini maneno yake aliyoyasema hayawezi pita bila kutimia. Je, maneno haya aliyosema hayatapita bila kutimia ni maneno ya namna gani? Ama ni maneno gani hayo? Nataka uandamane pamoja nami akiendelea kusema kujibu mitume katika fungu la 37 hiyo Mathayo 24, anasema, and as it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. So, my dear brethren, unaposikia ya kwamba kama vile ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo zitakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu anataka kutufundisha nini hapa? Anataka kunielekeza mimi na wewe turudi nyuma kidogo, ili kwamba tufahamu ni mambo gani yaliyokuwa katika siku za Nuhu yatakayo tena jirudia katika siku zetu. Je, na mbona haya mambo yajirudie?
Wacha tuangalie tujue ni kwa nini haya mambo yaliyopita, yaliyokuwa tena mbona yanarejea katika wakati wetu. Nataka uandamane pamoja nami mpaka kile kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes 1 fungu lake la 9, sababu Yesu ametuelekeza katika yaliyotendeka wakati wa Nuhu, ili kwamba iwe ni picha inatuonesha katika wakati wetu, tukiiona tujue kwamba marejeo yake hii karibu. Inasema namna gani? Kitabu cha Mhubiri 1 fungu lake la 9. The thing that hath been, it is that which shall be, and that which is done is that which shall be done, and there is no new thing under the sun. Kwa hivyo yale yaliyotendeka zamani ndiyo tena yatatendeka wakati wetu. Hamuna kitu chipya ama jambo jipya duniani. Ndiyo sababu Yesu ametuelekeza katika Mathayo 24 fungu lake lile la 37. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ikiwa utayaelewa yaliyokuwa wakati wa Nuhu, hakika utakosa kujua marejeo ya Yesu hii mbali gani. Sasa wacha tuanze kuchunguza ni kitu gani ilitendeka wakati wa Nuhu. Nataka uandamane pamoja nami ndugu mpendwa mpaka kitabu cha Mwanzo 6. Tutasoma fungu la 5 na la 6, lakini wewe nakusihi ukiwa na wakati wako usome hicho kitabu, hiyo chapter yote, utaona maneno makuu yatakao kufunulia ni yapi yaliyotendeka. Yesu anatuambia yatatendeka wakati wetu kabla arejee. Uanzie fungu la kwanza wewe, mimi pointi yangu naanzia fungu la 5, la 6, tena nisome fungu la 11. Maandiko inasema fungu la 5, hiyo ni Mwanzo 6 fungu lake la 5. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Kwa hivyo Mungu akaona kwamba uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa tena mwingi sana katika dunia. Na akaona ya kwamba mwanadamu huyu aliyemuumba, mafikira yake yote usiku na mchana, akilala na akiamka, alikuwa anapanga tu maovu. Ndugu mpendwa, ningetaka upige picha mahali popote ulipo katika dunia hii. Ukitazama katika runinga yako habari za kila siku, ukisikiza redio, ukisoma magazetini, unaona ya kwamba mwanaume ameua watoto wake, ameua mke wake na yeye amejiua. Unaona kwamba mwanamume wameenda wamechipua mtoto macho, mtoto mchanga. Unaona kwa watu wanauana, watu wanaibiana, watu wanapanga maovu, watu wananyang'anyana. Na hayo yote Mungu alitazama akayaona yamekuwa maovu. Hayo ndiyo yanatendeka wakati wa Nuhu na wakati wetu sasa. Ndiyo haya nimenukuu, nimekuonesha, na ukitazama kwa runinga yako, ukisikiza kwa habari, matangazo, magazetini, utayaona hayo. Fungu la 6. And it repented the Lord that he had made man on earth, and it grieved him at his heart. Kwa hivyo haya matendo ya mwanadamu yalipokuwa maovu zaidi, yalifanya Mungu akaghairi kumuumba mwanadamu, na yalifanya Mungu akanungunika sana kumuumba mwanadamu. Ndugu mpendwa, usije ukafanye Mungu, usije ukamfanye Yesu akanungunike kukuumba wewe. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu ili kwamba ukawe mtu wa manufaa katika sayari ya dunia. Ndipo utakapokuwa unamuongojea Yesu na akija kupeleka nyumbani penye hakutakuwa na shida na mambo yale unayoyaona. Tena ni kitu gani kilikuwa wakati wa Nuhu? Fungu la 11. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. Ndugu mpendwa, piga picha katika nchi yako unayokaa, uone kama kuna amani, uone kama hamna ufisadi. Ufisadi umeingia mpaka kanisani. Amani imekosa mpaka kanisani. Angalia maandamano katika nchi zetu za Kenya, nchi ya Nigeria, nchi ya Tunisia, nchi ya South Africa, nchi ya Amerika na nchi zingine zote zinaandamana kwa sababu ya uchumi imekuwa mbaya, kwa sababu hawataki uongozi uliopo. Kwa hivyo na hiyo mambo ya ufisadi na mambo ya vita na kupigana hapa na pale imeongezeka sana katika dunia hii. Na Yesu alisema kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Yesu. Na nashukuru Yesu sana kwa sababu anatufunulia kupitia kwa Roho Mtakatifu. Jambo lingine la pili, haya yanapotendeka, Yesu yu mbali gani? Ukisoma katika Mathayo 24 fungu la 33, anasema mtakapo yaona hayo yote mjue ya kwamba yu karibu mlangoni, na kisasi hiki hakitapita. Kwa hivyo marejeo ya Yesu ni kisasi chetu. Ukubali usikubali, ndivyo maandiko yanasema katika Mathayo 24 ukisoma 33 mpaka ile 34. Ndugu mpendwa, huo wakati ukifika utajipata katika upande gani? Ndilo swali unafaa ujiulize nami nijiulize. What will be the condition of man in the last days? Je, mwanadamu atakuwa wa jinsia ama wa hali gani katika nyakati za mwisho? Nataka uandamane pamoja nami mpaka waraka wa pili wa Wakorinto, waraka wa pili wa Timotheo 3 fungu lake lile la kwanza, na tutanukuu mengine ili kwamba ujue kwamba tabia ya mwanadamu itakuwa ya jinsia gani wakati Yesu atakaporudi. 2 Timothy 3 verses 1, the Bible says, "This know also that in the last days perilous times shall come." Ndugu mpendwa, Yesu anatuambia kupitia kwa mtumishi Paulo ya kwamba fahamu jambo hili, lifahamu neno hili, ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Nataka nikuulize ndugu mpendwa, wewe kwa mtazamo wako, tu katika nyakati za mwisho ama tu katika nyakati za mwanzo? Mimi kwa mtazamo wangu na ufahamu wangu, tu katika nyakati za mwisho. Na maandiko yametuambia hizo nyakati zitakuwa ni nyakati za hatari. Kwa hivyo nakuomba mpenzi, unavyo nitazama na kusikiza ujumbe huu, usitarajie lolote chema katika dunia hii isipokuwa hatari na maovu, kuchapo, kupambasukapo na tuendeleapo. Haya maovu yanavyotendeka hayafai kututenga pamoja na Yesu, lakini yanafaa kututia nguvu pamoja na Yesu, tukijua ya kwamba karibuni yarejea atupeleke nyumbani. Mpenzi mpendwa, umesikia hali ya dunia. Na ukiendelea kusoma katika somo hilo, ni nukuu machache ni mambo gani itatokea. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient of parents, unthankful and love, fungu la tatu, without natural affection, trespassers, false accusers, incontinent fiends, despisers of those that are good. Fungu la tano inasema ya kwamba having a form of godliness but denying the powers thereof. Kwa hivyo watu nyakati za mwisho watakuwa na tabia ya kupenda fedha, kujipenda wenyewe, wasiopenda suluhu, wakaidi, watu ambao wa kujikweza, watu ambao wako na kiburi, watu hawapendi suluhu pamoja na Mungu. Angalia tabia ya dunia ya sasa. Wacha tu hata mambo ya kisiasa. Tazama hata kanisani penye na udugu, uone kama kuna amani na unielezee. Hawa yakitendeka ujue ya kwamba Yesu yu karibu kurudi, ndugu mpendwa. Kwa hivyo jihadhari na jiandae kwa sababu ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Inaendelea kusema swali lingine. Did Jesus say homosexuality will usher in his second coming? Je, kuna mahali popote Yesu alisema ya kwamba